Siku moja Kadhi wa Marru bilad ma waraa an-nahr akiitwa Ibnu Abi Maryam, Nuh Ibnu Abi Maryam, alikuwa na mtoto wake kijana shababa, nataka kumuozesha. Sasa sikiliza, akaenda kwa jirani yake, alikuwa majusiyun yaabudu nar. Jirani yake ni majusi, Mungu wake moto. Akamwambia, nimekuja jirani yangu, ehe, hujaji wako? Asema jitu astashiruk, nimekuja nataka ushauri. Ghadan uzawiju ibni, kesho naenda kumwozesha mwanangu, hebu nishauri mke wa kumwozesha mwanangu, nishauri sharikatu hayati ibni, nimchague yupi, vipi, nataka ushauri wako. Hajaenda kumshauri shekhe wala hajaenda kumshauri mufti, ye mwenyewe ni kadhi wa Maru. Sasa yule majusi akashangaa, anta alladhi yastaftuka an-nas, an-nas yastaftunaka ant, wewe ndiye yule ambaye watu wanakuja kwako kuomba fatwa kila siku, wanakuomba ushauri, wanakuuliza maswali na unawajibu. Kadhi zama hizo mpaka leo ni watu wana msaada mkubwa sana katika masala ya Uislamu. Sasa ule watu wanakuomba kila siku fatwa, tati al-yawma watastaftini, unakuja hapa unaniuliza mimi kwanza unajua mimi majusi, unajua mimi si Muislamu, unaniambia nikupe ushauri, nikupe ushauri au unanijejea, nikupe ushauri gani? Akamwambia latushiranna alayya, nasisitiza kama unanijua mimi ni kadhi wa mtaa huu, lazim unipe ushauri, lazim utatoa rai yako unipe, nifanyeje kuhusu mtoto wangu, nifanye nini, nipe ushauri wako. Sasa sikiliza ushauri wa majusi. Akamwambia inna raisa alfurs Kisra kana yakhtaru almal wa inna raisa an-nasara alqaisar kana yakhtaru aljamal. Anaambia katika kadhia hii ya watoto wa kiume wanapotaka kuoa, viongozi wetu sisi mafursi, yeye ni mfursi yani, ambaye ni Kisra adhimu alfaris, kana yakhtaru almal. Wakati wa mambo ya ndoa alikuwa hashughuliki na kitu chochote, yeye alikuwa akishughulika na mali, kwamba wewe ukipata mwanamke ana mali ndio basi, usitizame kitu chochote kingine. Ukimpata mwanamke mwenye uwezo, hata akiwa mshirikina, akiwa mwabuduji wa mizimu, yoyote, maadamu ana pesa. Na fikra hizo mpaka leo zipo, na ndani ya jamii yetu ya Waislamu pia tupo. Kuna mmoja anasema, bwana, ukipata mama mmoja hivi ana uwezo wake, awe vyovyote, mimi namtaka kama anataka mume. Sasa hata kama atabadilika huko huko mbele ya safari. Sasa nitabadilisha. Sasa kuna kubadilishwa wewe sio kubadilisha tu. Akikubadilisha wewe je? Sasa ipo hiyo mentality kwamba bwana Mungu anipe tu hela vyovyote itakavyokuwa, vyovyote, kwa njia yoyote, mi muhimu anipe hela tu, inshallah nitatubu huko mbele ya safari. Sasa anasema raisana kana yakhtaru almal, kiongozi wetu sisi alikuwa anachagua pesa. Kwa hiyo mwanamke yoyote mwenye pesa huyo ndo anapewa priority kwamba mchague huyu. Wa kana raisu nasara yakhtaru aljamal, na hawa manasara ndo anampa ushauri, si ameomba ushauri? Na hawa manasara hawa Wakristo, raisuhum Kaisar kana yakhtaru aljamal, kiongozi wao alikuwa yeye haangalii pesa zaidi, anatizama uzuri, umbo, sura. Mwanamke akiwa mzuri basi awe maskini, awe mjinga, awe mushriki, awe mchukue, huyo ndo priority ya mwanzo. Wakanat, asema wakanat alarab fi jahiliyati, Majusi anamwambia Na Waarabu wa jahiliya kanu yakhtaruna an-nasaba wal-hasab, wao walikuwa hawatizami sana mali wala uzuri wa sura, wao walikuwa wanatizama nasabu ya mtu, anatizamwa koo yake, mlango aliyotoka na hali ambayo ya wazee wake walivyo katika hishma. Wa raisukum Muhammadun kana yakhtaru ad-dina wal akhlaq, na kiongozi wenu wewe Kadhi Muhammad alikuwa anachagua dini, anachagua na akhlaq, tabia nzuri. Fandhur, sasa anamwambia sasa, biayihim taqtadi. Sasa angalia mwenyewe hawa nilokutajia wote, Majusi, Nasara, Muhammad, Jahiliyatul Arab, fandhur biayihim taqtadi, wewe unamfuata nani katika hawa wote? Unamfuata nani katika hawa wote? Kwa hiyo yule ambaye atakupendeza katika hawa, mwenye mali, mwenye uzuri, mwenye nasaba au mwenye dini na akhlaq, aliyechagua yoyote hapa, we unamchagua nani kumfuata? Mfuate mmoja katika hawa. Kama unalazimisha nikupe nasaha, nasaha yangu hiyo. Yule bwana akaondoka pale akiwa amepata faida. Unajua tunaweza tukapata faida, sio lazima tupate kwa ndugu zetu Waislamu, tunapata katika wakati mwingi kwa watu wengine ambao hatukudhania. Na hivi ndivyo ilivyo hikma. Alhikmatu dallatu lmumin ainama wajadaha fahuwa ahaqu biha. Hikma ni kitu chetu sisi, ni mali yetu sisi, ni kipotewa yetu sisi. Pahala popote ukipata, hata kwa mtu aliyekuwa si mwenyewe unavyofikiria, hiyo ni yako, chukua. Na hivi ndivyo alivyoondoka huyu bwana, akajua kwamba mimi nikitaka kufanikiwa, mtoto wangu naye afanikiwe, nimtafutie mke bora, nimtafutie mke mzuri, ili ajenge taifa la kesho litakalokuwa linamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala na kujua uchungu wa hii dini. Kwanza anaanzia hapo, foundation kutoka katika grassroots, hapo ndio mwanzo. Na wengi ambao tumefeli kuanzia huko, na kutengeza imekuwa tabu sasa, kwa sababu hatukuanzia mbali, tumeanzia sehemu ambayo sio. Kwa ajili hii basi, kama tuliwahi kutegemea ukuta mbovu tukaangukiwa au tukavunjikiwa, sasa tuna nafasi ya kufanya renovation. Makongamano kama haya ni mazuri sana ya watu kurudia hesabati zao, kuwaelezana ukweli kuhusu jamii yetu ilivyoporomoka, ubovu wa nyumba zetu na mitaa yetu na hali yetu yote ni watoto, malezi, na mlaumiwa ni mama, kwa sababu mama akilaumiwa ndio umelaumiwa wewe baba, hukumjenga vizuri.